Naam mtazamaji, bwana Mbosso Khan bwana ameshare picha akiwa yuko polisi. Bwana hii bwana ni mara tu baada ya wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la DJ kutolewa huko YouTube. Kuna kijana bwana anafahamika kwa jina la Mobutu. Huyu kijana bwana ameclaim wimbo wa Mbosso Khan ambao unakwenda kwa jina la DJ. Bwana ameuclaim ushushwe YouTube na kweli umeshushwa. Kwa hiyo wamepiga strike, ule wimbo umetolewa YouTube, na mwisho wa siku ni kwamba sasa Mbosso bwana alikuwa ameshaandaa project nyingi, ameingia gharama, amepoteza muda, alafu mtu amekuja kuclaim kwamba eti wimbo ule unafanana na DJ na wimbo wake ambao unaitwa Mr DJ. Sasa ukizisikiliza hizo ngoma mbili hazifanani hata kidogo. Kwa hiyo kitendo cha huyu kijana kuclaim wimbo wa Mbosso ushushwe huko YouTube bwana ni jambo ambalo hajamtendea haki Mbosso. Hivyo basi Mbosso ameamua kuchukua hatua za kisheria na ameenda kuripoti polisi na taratibu za kisheria zinaendelea kufuatwa. Na hii bwana ni siku ya pili sasa Mbosso, yani leo ni siku ya pili Mbosso amekuwa akienda polisi, kituo cha polisi Oysterbay kufuatilia kesi hiyo ya kijana huyo ambaye amefuta wimbo huo kimakosa kwa chuki binafsi au kupitia au amefuta tu ili mradi apate kiki. Sasa naona hii kiki itamtokea puani. Peji mbalimbali zimeripoti baada ya Mbosso kuonyesha kwamba analifuatilia hili swala kisheria zaidi na yuko kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam. Mbosso bwana ameshare picha akiwa yuko nje ya kituo hicho cha polisi pale Oysterbay, alafu ameandika pale, kuna wadau hapa wamekuja wameandika kwamba siku mbili za Mbosso polisi baada ya wimbo wake kufutwa YouTube. Hapa chini wakaelezea kwamba msanii wa mziki wa Bongo Flava Mbosso amechapisha picha kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa anaonyesha kwamba ni siku ya pili akiwa yuko kituo cha polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam akiwa anafuatilia sakata zima la wimbo wake wa DJ kufutwa huko YouTube. Naam mtazamaji, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na ngoma mpya kabisa ya msanii ambaye anakwenda kwa jina la Mbosso Khan. Bwana Mbosso bwana amekutana na changamoto baada ya kuachia ngoma ambayo inakwenda kwa jina la DJ. Bwana, hii ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimetoka hivi karibuni, na ukweli kama unavyoelewa kwamba Mbosso bwana uaga mara nyingi sana amekuwa na bahati kila anapotoa ngoma bwana inaenda. Umeona bwana nadhani hiyo ni kitu ambacho kila mtu nadhani anafahamu kwamba Mbosso kila akiachiaga ngoma mara nyingi uaga zinaenda, na hata hivi karibuni bwana amekuwa habahatishi, kila anapoachia kazi huaga mara nyingi inapokelewa vizuri sana na wadau wa mziki Tanzania. Sasa hivi karibuni bwana, hii ni changamoto ambayo huaga imemkuta sana Diamond, imemkuta Harmonize imemkuta mara nyingi mno. Katika wasanii ambao wamekutwa na changamoto nyingi bwana Harmonize, nadhani mara ya mwisho ni wimbo ule wa Yanga Unaifungaje, kama unakumbuka vizuri, ulishawahi kukutwaga na changamoto ya namna hii. Lakini pia nyimbo yake ya kwanza kabisa nadhani unaikumbuka Uno, baada ya kutoka WCB, nyimbo ya kwanza kabisa nayo pia ilikutwaga na matatizo kama haya. Yani unakuta kwamba mtu ana strike nyimbo, yani anaishusha nyimbo YouTube, yani anadai kwamba nyimbo ina hatimiliki yake, hivyo basi anaishusha. Ni moja kati ya changamoto ambazo zinawakuta wasanii wengi sana hapa Tanzania, lakini sana sana hii changamoto bwana ilikuwa ikimkuta sana Harmonize mara nyingi, yani mara kwa mara unakuta kwamba kuna producer labda amesikia beat yake imesikika humo ndani, anaona kwamba okay, Harmonize anafanya hajamuomba ruhusa kutumia nyimbo hiyo au biti yake, basi moja kwa moja huwaga anaishusha. Sasa changamoto hiyo bwana imeenda kumkuta pia Mbosso. This time around ni kwamba Mbosso bwana wimbo wake wa DJ umekutana na changamoto ya namna hiyo. Yaani kama una linki ya wimbo wa DJ by Mbosso basi obviously utakutana na nadhani utakuwa umeona ukikliki hiyo linki ya wimbo wa DJ wa Mbosso, basi moja kwa moja bwana ukitazama ile linki itakupeleka YouTube, lakini nyimbo haitoplay. Yaani utakutana na notification ikiwa imeandikwa kwamba it was removed following a copyright removal request by Abdul Ba Swalehe Mlekwa kwenye mabano Mobutu. Kwa hiyo kuna huyu jamaa bwana anayefahamika kwa jina la Abdul Saleh au Mobutu ameiremove nyimbo ya Mbosso huko YouTube, which means kwamba sasa hivi bwana nyimbo hiyo haipo.
Lakini pamoja na hayo ni kwamba ngoma hiyo bwana bado ipo katika platforms nyingine za streams. Umeona bwana, katika streaming platforms hiyo nyimbo bado ipo, lakini YouTube ndo imetolewa. Na pia vile vile Mbosso mwenyewe alikuwa tayari ameshaanza kabisa, alishaanza kutengeneza project nyingine kupitia nyimbo hiyo hiyo ya DJ. Maana mapokezi yake bwana yalikuwa ni makubwa sana. Kwa mujibu wa Mbosso mwenyewe, nyimbo hiyo bwana ilifikisha views, ilikuwa ina views zaidi ya milioni 1 huko YouTube, na yeye mwenyewe pia aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa aliandika kwamba 1 million views on YouTube DJ and still number one song across all digital platforms. Yani hii nyimbo bwana ilikuwa na mafanikio katika platforms zote. Yani ukipita katika kila platform bwana, nyimbo ya DJ ya Mbosso bwana ilikuwa inakimbiza ikiwa imeshika nafasi ya kwanza. Na Mbosso mwenyewe alikuwa anaendelea kutizi kuhusiana na nyimbo nyingine ambazo zinakuja bwana, lakini pia vile vile Mbosso alianzisha hii project ya DJ Club Tour. Umeona bwana, Mbosso Khan bwana aliamua kufanya DJ Club Tour, yani anazunguka katika club mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuperform. Umeona bwana, kwa hiyo bwana hii DJ Club Tour bwana imekuwa ikiendelea, lakini ndio hivyo tena ngoma YouTube imetolewa. Sasa basi nyimbo hiyo hiyo ya DJ bwana kwa upande wa nchi mbalimbali imekuwa ikikimbiza nafasi ya kwanza vile vile, sio Tanzania tu peke yake. Ni kwamba hii nyimbo bwana imekuwa ikikimbiza sehemu mbalimbali. Kwa mfano nyimbo hiyo hiyo ya DJ bwana huko Oman imekamata nafasi ya kwanza. Oman huko Mbosso bwana nyimbo yake ya DJ inakamata nafasi ya kwanza kwenye platform ya Audiomack. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini sasa ukiachana hayo yote bwana, ni kwamba habari nyingine ambayo imetufikia bwana ni kwamba ndo hivyo tena, nyimbo imetolewa na aliyeitoa jamaa anaitwa Mobutu. Na hapa bwana kuna mchambuzi anakwenda kwa jina la Haja the Incredible ameizungumzia hiyo situation ya Mbosso baada ya wimbo wake huo wa DJ kuondolewa huko YouTube. Kwa mujibu wa Haja amesema kwamba bwana, nimefuatilia kujua wimbo wa Mbosso DJ kwa nini haupo YouTube, aisee nimeshangaa, kumbe umeshushwa YouTube kisa kijana mwenzetu wa Kitanzania ameclaim kuwa Mbosso kaiba wimbo huo kutoka kwake, which is wrong. What nimefuatilia. Yani huyu Haja the Incredible bwana amedai kwamba wimbo wa Mbosso huo wa DJ kuna kijana wa Kitanzania amedai kwamba eti ni wimbo wake, kwa hiyo ameushusha.